Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani tunaongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote huko except Twitter, cause Twitter tunajua kwamba imefungiwa katika nchi yetu mpaka uwe na VPN ndo uweze kuitumia. So kwa upande wangu mimi nimeona bora tu niiweke pembeni kwa sababu Thread iko kama mfumo wa Twitter. So kwa upande fulani leo nimekuja na story ya msanii wa Doto Magari. Bwana msanii wa Doto Magari anaendelea kuzidi kukata, yani tunaweza tukasema kwa upande fulani hivi, yani anazidi kuwa superstar. Kwa sababu gani? Doto Magari ameamua kabisa kuwekeza hela yake. Ukiachana na kuwekeza hela yake, ameamua kumtafutia connection mbalimbali ili mradi aweze kutoa ngoma zaidi na zaidi. Yesterday aliweza kwenda kwa S2Kizzy na aliweza kukutana na wasanii kama Rayvanny, aliweza kukutana na Billnass, aliweza kukutana na Rich Mavoko na pamoja na S2Kizzy mwenyewe waliweza kukutana pale. Sasa kuna ngoma yake fulani hivi anaimba I love not to baby not today oh, oh baby. Ni moja kati ya ngoma kali hivi ambazo alizowahi kuzitoa, na right now I don't think kama ana ngoma hata tatu, kwa sababu iliyokuwa iko famous ndo hiyo. Acha nikuachie kwanza uone, kwa sababu alikuwa baada ya kukutana na S2Kizzy, baada ya kukutana na wasanii hao mbalimbali waliweza kumpa big support, waliweza hadi alifikia stage kutokana na ile furaha yake mpaka akaamua kupiga majoka kabisa, yani akawa anaruka majoka. So kwa upande fulani anazidi kukata kama masiara ile wanasema kama masiara, lakini ndo anaondoka. Doto Magari kaamua kutake it serious, msanii wake aweze kufika mbali, kwa sababu hata kwenye maongezi yake aliyokuwa akiongea na S2Kizzy hapo jana alimwambia kwamba huyu Dogo Rema ni mali, kwa sababu msanii wa Doto Magari anaenda kwa jina la Dogo Rema, lakini nahisi baadaye itabidi huko mbeleni endapo atakapozidi kuwa famous a change name kutokana na Rema mwenyewe tayari anatumia hilo jina na ni msanii mkubwa tu, so kwa upande fulani inabidi aje abadilishe. Acha nikuache kwanza ule burudani kidogo kutoka kwa Dogo Rema pamoja na activities zote zilizoendelea, then we will come back again.
Kutana na mkali mwenyewe mwenye mji wake, sawa eh? Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Maisha ana mwenyewe, jampo jampo, no position. Nipo na mdogo wangu Zombie International, ndo bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam kwa vitu vyote unawaona. Nani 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 watu fudenki, bila huyu hawaishi. Sitaki kuongea sana. Mjomba wangu vipi? Mungu akuweke, Mungu akubariki sana Zombi.
Kama kawaida. Saluti sana, saluti sana.
Kwanza kwa kuniheshimisha, kunipokea babu yako na huyu mjukuu wetu. Mungu akuweke sana.
Saluti sana bwana.
Mungu akuweke sana mjukuu ndo huyo nimekuletea support.
Tunasapotiana.
Wewe ndo unajua kila kitu mdogo wangu.
Karibu, karibu sana.
Hela hii.
Najua.
Hela hii Zombi.
Kweli.
Narudia tena hela hii Zombi. Shauri zao kama ulijenga msikiti utamalizia kanisa. Tuko live jamani, hatuna mambo mengi.
Eh bana.
Mganga Mungu mitishamba imani.
Eh bana, karibuni sana bwana, tuko hapa brother wangu Doto Magari kamleta msanii Dogo Rema kama mnavyomuona, tumekuja kusapotiana na nini kwa ajili, kwa sababu si wote vijana kama kawaida, anaanza ni msanii mchanga, lakini huwezi kujua kesho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusapotiana na watu wategemee tu, as long as msanii upo na naona potential.
Sawa sawa.
Tuliongea juzi nadhani, leo kaja kuonesha jinsi gani uko serious.
Sawa. Sawa.
Alinicheki jana, lakini kaja na leo ameshaanza kufanya kazi hapo Studio C, kwa sababu tuna studio A, B na C, kukashaanza kazi. Mimi na imani Watanzania tu wawe tayari, namfanyia kitu na mnajua tukikutana huwa si hatutengenezi nyimbo ya kawaida, ni hiti tu, naenda kusumbua mji tu,
Ba, mmesikia? Show yake uwanja mpira viwili. Sasa Zombi ndo anasimamia kila kitu. Baadaye msimkatulaumu wao wasomi ozi mnamuona Zombi da atembea lozi lozi lake na babu yake Doto Magari mnaanza hatutaki. Shauri zenu.
yeah. Kwa hiyo jamani, kuweni tayari anytime soon.
Oh baby, kama baraka tuombe kwa aliye juu. Oh baby, mimi nakupenda huku kushekia shekia body. Ah.
We Dogo Rema wewe.
Oh baby, kushiringa. Oh no. My baby baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanitosha.
Wewe unanitoa. Mapande kidogo, mapande kidogo.
Hey.
Wewe.
Nesa, fanya nesa nesa, fanya.
Nesa. Nena nesa nesa.
Michael Jackson.
Inakuwa shwari.
Unyama.
Unyama bro.
Umerekodi?
Ah, kuna marekebisho kidogo na narudi.
Eh. Ah, sawa. Basi poa.
Umetisha bana mwana.
As you have already see kwamba S2kizzy amempokea kabisa, amempokea kwa mikono miwili, ndo ameweza kuanza Dogo Rema na atanolewa mpaka pale atakapozidi kuwa hai, kwa sababu mfano mdogo aliweza kutolea kina Chino Kid, ametolea kina Harmonize, wasanii wengi kidogo background yao haikuwa nzuri sana. Kama we remember, Harmonize aliweza kukataliwa kabisa katika BSS Bongo Star Search, lakini right now ni moja kati ya wasanii wakubwa sana. So huenda ikawa sasa hivi right now tunamchukulia poa, lakini baadaye akaja kuwa ni moja kati ya wasanii wakubwa sana nchini kama Masihara, lakini unaweza ukaja kukuta at the end of the day unakuta ni one among the big superstar katika nchi. Hivi sasa tu ukikutana naye tu Dogo Rema kwanza, we mwenyewe kwanza utataka kula picha kwanza, na hakika kutokana na unamuona sana na trend mitandaoni, Doto Magari anamtrendisha, na tunajua Doto Magari ni influencer mkubwa tu katika mitandao ya kijamii na anajulikana sana, so ameweza kufanikiwa kwa upande fulani kuweza kumtrendisha zaidi msanii wake, na imefikia stage right now unaona akaunti zake anazicollaborate, atakapoposti kwake anaposti na kwa Dogo Rema. Kiufupi pia nahisi ana control akaunti ya Dogo Rema. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Kwa upande wako wewe unahisi bado ana safari ndefu au tayari huyo ndo kashatoboa tu, watu waendelee kumsikiliza tu? See you until the next time.